Ikiwa ni wakati ambapo kueneza Injili ya Bwana kumekumbwa na changamoto mbalimbali. Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa NCCK Dr. Timothy Ndambuki amekashifu mfumo wa sasa wa teknolojia inayochanganya neno la Mwenyezi Mungu, akitoa mfano wa Biblia za kidijitali ambazo anasema baadhi ya vipengele zinaweza kuhitilafiwa pasi na ufahamu wa Kristo.
Wanataka kutengeneza dini ingine ambaye Mungu wake watasema tu ni Mungu, lakini who is that God? We don't know him. Wanasema itakuwa inaitwa Christ Islam kwa sababu wataunganisha Quran na Biblia. Wataondoa vipengele. Hata wale nyinyi mnakimbilia digital Biblias, mnabeba mnasema mko digital, mtasoma uwazi hapo ndani.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa tamasha za muziki za kanisa la ABC zinazoendelea mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, Askofu Mkuu amewatahadharisha Wakristo dhidi ya ulimwengu wa sasa uliopotoka, akiwahimiza kudumu katika neno la Mwenyezi Mungu, akiwapa tahadhari ya siku ya Kiyama.
Na endapo kanisa halitasimama katika haki, linaweza kuinfluence the government na iende kando na mapenzi ya Mungu. Ni lazima kanisa wakati huu, kama vile walivyosimama, tuweze kusimama imara, because we don't want to confuse watu kama hatujatumwa.
Kama vile katika kitabu cha Marko, Yesu aliwaagiza watume wake kuenenda katika ulimwengu wote na kuhubiri neno takatifu. Askofu ametoa wito kwa Wakristo kuwa mfano bora katika kueneza neno la Bwana maeneo tofauti nchini na hata nje ya taifa la Kenya.
Hiyo ndio sababu tunaenda kila mwaka kuhubiri habari hii njema ya utume wa Mungu, kwa sababu alimtuma Yesu, na baada ya Yesu naye akatuma mitume wake na akawatuma wengine kama Paulo kwa watu wa mataifa ambao ni sisi the Gentiles.
Askofu akipeana mfano wa kanisa la kwanza lilivyosimama imara katika kueneza neno la Bwana, akitoa wito kwa kanisa la leo hasa hapa nchini Kenya kusimama imara ili lisipotoshwe na dunia. Akipeana mfano wa Yohana Mbatizaji aliposimamia wokovu wake mbele ya Mfalme Herode.
Unajua kuna tahadhari ya siku hiyo, kwa sababu siku hiyo, siku hizi hatuhubiri juu yake, hatuzingatii sana, kwa sababu ni kama tunatashwishi kama kuna siku inayokuja ambayo inawaka kama jiko kubwa sana.
Na huku siku ya kwanza ya tamasha hizi za muziki ikikamilika, hapo kesho mashindano haya yakitarajiwa kuendelea ambapo washindi watatangazwa, na runinga ya Undugu itakuletea matangazo hayo moja kwa moja. Isaac Musyoka, Undugu TV.